Baadhi ya wananchi wamehoji matumizi ya jeshi katika shughuli za kiraia ikiwemo sekta ya uchumi na fedha. Wiki iliyopita serikali ya Tanzania iliiagiza jeshi kukusanya korosho kusini mwa nchi. Na Jumatatu Benki Kuu ya Tanzania ilihusisha jeshi katika harakati maalum ya msako wa biashara haramu ya kutakatisha na kubadilisha fedha mjini Arusha. Leo mbunge wa Arusha na waziri kivuli wa mambo ya ndani kutoka upinzani Godbless Lema amehoji matumizi ya jeshi akisema yanatisha wananchi, kuvunja sheria na kutisha wafanyabiashara na wawekezaji.
Operation waliamua wafanye kijeshi, ambapo inaonekana kama ni mambo ya msingi kuonesha seriousness, lakini huwezi kuonesha seriousness kwa kutoa jeshi kwenye baraki kuja kufanya civilian matters, kuja kufanya operation ya civilian matters. Hili ni jambo baya sana, na ni jambo ambalo sio mimi kama mbunge, ni jambo ambalo wanaharakati wa haki za binadamu, ni jambo ambalo viongozi wakuu wa staff wa nchi lazima walione.
Na basi tunaungana sasa hivi na wakili wa kujitegemea masuala ya katiba Jebra Kambole akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Jebra. Kama ulivyosikia kumekuwa na wasiwasi miongoni mwa Watanzania kuwa jeshi linatumika kusimamia shughuli za kiraia. Kwani kuna tatizo?
Asante sana Zuhura. Tatizo lipo kwa sababu katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 ibara 148 ibara ndogo ya kwanza imeeleza mazingira ambapo jeshi linaweza likatumika katika maeneo kadhaa. Ibara hiyo inaeleza kwamba rais atakuwa ni amiri jeshi mkuu na anaweza akatoa amri za kuweza kusimamia jeshi, lakini amri hizo lazima ziwe zimejikita katika kufanikisha ulinzi wa nchi, ulinzi wa kivita wa nchi, lakini pia pale panapokuwa na dharura ili kuokoa mali za wananchi au uhai wa raia wa Tanzania. Lakini anaweza akatumia kwa mazingira ambayo ataona anafaa, na kwa mujibu wa tafsiri ya kisheria, tuna principle ambayo tunaita ejusdem generis ambayo ni ya Kilatini ambayo inasema kwamba lazima unapotaja vitu fulani viwe vitu ambavyo vinaendana. Kwa hiyo kama kuna hatua yote inachukuliwa lazima iwe imejikita katika ulinzi wa nchi, lakini pia ijikite katika kuokoa maisha ya raia pamoja na mali zao vikiwa hatarini, lakini sio vinginevyo vile.
Kwa hiyo kwa mfano swala la korosho ambalo vile vile jeshi lilitumwa, hiyo si unaokoa maisha ya watu hapo, mali zao, sio kwa kuwasaidia au haingii hiyo?
Hapana, katiba yetu imeelekeza katika mambo ambapo endapo maisha na mali za raia vipo hatarini, lakini sidhani kama korosho zilikuwa hatarini au kusema kwamba shughuli ambazo zinafanywa kufanya na jeshi la polisi, kwa sababu tuna sheria ya jeshi la polisi ambayo imeelekeza mamlaka ya jeshi la polisi kutimiza wajibu wake. Kwa hiyo kuna mambo ambayo anatakiwa afanye na jeshi la polisi, lakini kuna mambo ambayo anatakiwa afanye na jeshi la wananchi wa Tanzania.
Unadhani kwa nini ameamua kuchukua uamuzi huo wa kutumia jeshi katika haya masuala?
Sidhani, kwa sababu imekuwa ni debate kubwa, kwa sababu sio mambo ambayo yamezoeleka na tumejikita katika kuheshimu katiba na sheria, ndio maana vitu kama hivyo vilikuwa vitokei. Lakini mimi nafikiri jambo hilo sio sahihi kuweza kutumia jeshi katika mazingira ambapo raia wa kawaida wanaweza kutumika na kutimiza wajibu wao, kwa sababu jeshi lazima litumike katika mazingira ambayo nimeainisha kwamba sidhani kama nchi yetu ipo hatari kiasi hicho cha kusema kwamba kutishia uhai wa raia au mali zao au kuna vita na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri tubaki kwenye misingi ile ya kuhakikisha kwamba jeshi linatumika sehemu sahihi, lakini sio kila mahali jeshi linaweza likatumika.
Asante sana Jebra Kambole, huyu ambaye ni wakili wa kujitegemea nchini Tanzania.